Habari wa Tanzania, kwa majina anaitwa PACHEKO MIDUNDO, ni producer wa muziki wa Singeli, lakini pia ni DJ na pia ni meneja wa Mama Amina. Nimekuja mbele yenu leo hapa kuzungumza na nyinyi na kuwajulisha kila kile ambacho kinaendelea. Lakini pia napenda kuwashukuru kwa wale watu ambao wamenisupport kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofikia. Mpaka kufikia hapa nilipo, kuna baadhi ya vitu ambavyo hata mimi pia vinanichanganya, lakini pia nashindwa kuvi maintain kwenye ile engo ambayo najua hata nyinyi pia sitowakwaza wala mimi binafsi. Hapa sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi, sawa, na changamoto kubwa ambazo nazipitia kwa sababu ya Mama Amina. Changamoto ambazo sipendagi kuziweka public sana kwa watu kwa sababu pia sio vizuri, maana nilikubali kumsaidia Mama Amina na kumsupport, sio kwa shindikizo la mtu yoyote ambaye labda alinishauri au kuniforce kuwa na Mama Amina. No. Mama Amina ni binti ambaye ana changamoto ambazo nafikiri hata nyinyi mnazifahamu. Lakini pia mimi nilikuwa na Mama Amina kwa sababu niliona na uwezo wa kumsaidia na napenda kumsaidia au kumsupport kwenye kile ambacho naweza kumsupport. Si mnanielewa? So mpaka hapa ilipofikia, naona kwa upande wangu imefika mwisho kwa sababu ya changamoto ambazo zimekuwa nje ya uwezo wangu ambazo naweza nikazielezea kwa ufupi. Mama Amina ni binti ambaye ana changamoto ya shindikizo la mahusiano. Kwanza nianzie hapo. Naweza nikasema kwamba Mama Amina alikuwa na mimi sio kwa sababu labda mimi namsupport au nimemfanya akae sehemu mzuri au nimemfanya afahamike kwa watu. No. Ila Mama Amina alikuwa na mimi kwa sababu ya mahusiano yake binafsi ambayo alikuwa anahisi akiwa na mimi kuna kitu anakipata ambacho anakuwa ana feel comfortable. So ameona baadhi ya hivyo vitu ambavyo alikuwa anavipata kwangu, ameona havipati, mfano kama ni Mfaume, sasa hivi ameona hayuko naye, kwa hiyo ameamua kuchukua jukumu la kutokuwa na mimi kwa sababu labda kuna baadhi ya vitu ambavyo hata mimi mwenyewe anavipata, sasa hivi mimi siwezi kumsaidia wala kumpatia wala kumsupport. Ameamua kuwa mwenyewe. So mpaka nimefikia kuchukua clip na kuzungumza, tulitamani ndugu zangu mjue hili, na sio tu kujua, pia kama kuna mtu anaweza kunishauri, kunisupport kwenye engo yote ambayo nahisi labda hapa tukifanya hiki na hiki na hiki kitakuwa sawa, kwa sababu pia natamani kuwa na Mama Amina, natamani pia bado kumsupport kwa sababu kuna nafasi natamani afike ambayo mimi naiona kwenye ubongo wangu, lakini pia inashindwa au inashindikana kwa sababu mwenyewe binafsi ameshaona kama hiki kitu nakosa kwa hapa, sitaki kuwa na huyu mtu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameamua kutokuwa na mimi. Kwa hiyo nimekuja kuwajuza kwamba Mama Amina hayuko na mimi PACHEKO MIDUNDO. Kwa mtu yote ambaye atamuona popote, atamkuta popote, watu wakawa wakijua kama da, kuanzia sasa Mama Amina yupo na formula zake kwa maamuzi yake binafsi na familia yake. Asanteni sana. Nimekuja mbele yenu leo hapa kuzungumza na nyinyi na kuwajulisha kila kile ambacho kinaendelea. Lakini pia napenda kuwashukuru kwa wale watu ambao wamenisupport kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofikia. Mpaka kufikia hapa nilipo, kuna baadhi ya vitu ambavyo hata mimi pia vinanichanganya, lakini pia nashindwa kuvi maintain kwenye ile engo ambayo najua hata nyinyi pia sitowakwaza wala mimi binafsi. Hapa sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi, sawa, na changamoto kubwa ambazo nazipitia kwa sababu ya Mama Amina. Changamoto ambazo sipendagi kuziweka public sana kwa watu kwa sababu pia sio vizuri, maana nilikubali kumsaidia Mama Amina na kumsupport, sio kwa shindikizo la mtu yoyote ambaye labda alinishauri au kuniforce kuwa na Mama Amina. No. Mama Amina ni binti ambaye ana changamoto ambazo nafikiri hata nyinyi mnazifahamu. Lakini pia mimi nilikuwa na Mama Amina kwa sababu niliona na uwezo wa kumsaidia na napenda kumsaidia au kumsupport kwenye kile ambacho naweza kumsupport. Si mnanielewa? So mpaka hapa ilipofikia, naona kwa upande wangu imefika mwisho kwa sababu ya changamoto ambazo zimekuwa nje ya uwezo wangu ambazo naweza nikazielezea kwa ufupi. Mama Amina ni binti ambaye ana changamoto ya shindikizo la mahusiano. Kwanza nianzie hapo. Naweza nikasema kwamba Mama Amina alikuwa na mimi Sio kwa sababu labda mimi namsupport au nimemfanya akae sehemu mzuri au nimemfanya afahamike kwa watu, no. Ila Mama Amina alikuwa na mimi kwa sababu ya mahusiano yake binafsi ambayo alikuwa anahisi akiwa na mimi kuna kitu anakipata ambacho anakuwa ana feel comfortable. So ameona baadhi ya hivyo vitu ambavyo alikuwa anavipata kwangu, ameona havipati, mfano kama ni Mfaume, sasa hivi ameona hayuko naye, kwa hiyo ameamua kuchukua jukumu la kutokuwa na mimi kwa sababu labda kuna baadhi ya vitu ambavyo hata mimi mwenyewe anavipata, sasa hivi mimi siwezi kumsaidia wala kumpatia wala kumsupport. Ameamua kuwa mwenyewe. So mpaka nimefikia kuchukua clip na kuzungumza, nilitamani ndugu zangu mjue hili, na sio tu kujua, pia kama kuna mtu anaweza kunishauri, kunisupport kwenye engo yote ambayo nahisi labda hapa tukifanya hiki na hiki na hiki kitakuwa sawa, kwa sababu pia natamani kuwa na Mama Amina, natamani pia bado kumsupport kwa sababu kuna nafasi natamani afike ambayo mimi naiona kwenye ubongo wangu, lakini pia inashindwa au inashindikana kwa sababu mwenyewe binafsi ameshaona kama hiki kitu nakosa kwa hapa, sitaki kuwa na huyu mtu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameamua kutokuwa na mimi. Kwa hiyo nimekuja kuwajuza kwamba Mama Amina hayuko na mimi Pacheco Midundo. Kwa mtu yote ambaye atamuona popote, atamkuta popote, watu wakawa wakijua kama da, kuanzia sasa Mama Amina yupo na formula zake kwa maamuzi yake binafsi na familia yake. Asanteni sana. Habari Tanzania, kwa majina anaitwa Pacheco Midundo, ni producer wa muziki wa Singeli, lakini pia ni DJ na pia ni meneja wa Mama Amina. Nimekuja mbele yenu leo hapa kuzungumza na nyinyi na kuwajulisha kila kile ambacho kinaendelea. Lakini pia napenda kuwashukuru kwa wale watu ambao wamenisupport kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofikia. Mpaka kufikia hapa nilipo, kuna baadhi ya vitu ambavyo hata mimi pia vinanichanganya, lakini pia nashindwa kuvi maintain kwenye ile engo ambayo najua hata nyinyi pia sitowakwaza wala mimi binafsi. Hapa sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi, sawa, na changamoto kubwa ambazo nazipitia kwa sababu ya Mama Amina. Changamoto ambazo sipendagi kuziweka public sana kwa watu kwa sababu pia sio vizuri, maana nilikubali kumsaidia Mama Amina na kumsapoti, sio kwa shindikizo la mtu yoyote ambaye labda alinishauri au kuniforce kuwa na Mama Amina. No. Mama Amina ni binti ambaye ana changamoto ambazo nafikiri hata nyinyi mnazifahamu. Lakini pia mimi nilikuwa na Mama Amina kwa sababu niliona na uwezo wa kumsaidia na napenda kumsaidia au kumsupport kwenye kile ambacho naweza kumsupport. Si mnanielewa? So mpaka hapa ilipofikia, naona kwa upande wangu imefika mwisho kwa sababu ya changamoto ambazo zimekuwa nje ya uwezo wangu ambazo naweza nikazielezea kwa ufupi. Mama Amina ni binti ambaye ana changamoto ya shindikizo la mahusiano. Kwanza nianzie hapo. Naweza nikasema kwamba Mama Amina alikuwa na mimi sio kwa sababu labda mimi namsupport au nimemfanya akae sehemu mzuri au nimemfanya afahamike kwa watu, no. Ila Mama Amina alikuwa na mimi kwa sababu ya mahusiano yake binafsi ambayo alikuwa anahisi akiwa na mimi kuna kitu anakipata ambacho anakuwa ana feel comfortable. So ameona baadhi ya hivyo vitu ambavyo alikuwa anavipata kwangu, ameona havipati, mfano kama ni Mfaume, sasa hivi ameona hayuko naye, kwa hiyo ameamua kuchukua jukumu la kutokuwa na mimi kwa sababu labda kuna baadhi ya vitu ambavyo hata mimi mwenyewe anavipata, sasa hivi mimi siwezi kumsaidia wala kumpatia wala kumsupport. Ameamua kuwa mwenyewe. So mpaka nimefikia kuchukua clip na kuzungumza, nilitamani ndugu zangu mjue hili, na sio tu kujua, pia kama kuna mtu anaweza kunishauri, kunisupport kwenye engo yote ambayo nahisi labda hapa tukifanya hiki na hiki na hiki kitakuwa sawa, kwa sababu pia natamani kuwa na Mama Amina, natamani pia bado kumsupport kwa sababu kuna nafasi natamani afike ambayo mimi naiona kwenye ubongo wangu, lakini pia inashindwa au inashindikana kwa sababu mwenyewe binafsi ameshaona kama hiki kitu nakosa kwa hapa, sitaki kuwa na huyu mtu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameamua kutokuwa na mimi. Kwa hiyo nimekuja kuwajuza kwamba Mama Amina hayuko na mimi Pacheco Midundo. Kwa mtu yote ambaye atamuona popote, atamkuta popote, watu wakawa wakijua kama da, kuanzia sasa Mama Amina yupo na formula zake Kwa maamuzi yake binafsi na familia yake. Asanteni sana.